Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii. Lakini asante kwa kwamba unaendelea kushare nasi maoni ya kwako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Shukrani za kipekee pia kwako ambao unasema ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaungana nasi kupitia JAhctive TV, basi usisite kutuandikia maoni ya kwako kuhusiana na taarifa hizi, lakini usisahau kuisubscribe channel hii ili uwe mwanafamilia na uendelee kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kubwa na la zaidi, tutazama pia kikosi cha Yanga kikirejea mazoezini hii leo mara baada ya mchezo wa jana dhidi ya Singida Big Stars, Yanga ikiweza kuibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Singida Big Stars. Huku pia hii leo basi afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe akizungumza mengi, lakini kubwa ni kurejea kwa kikosi hicho katika mazoezi, lakini pia maendeleo basi ya Fiston Kalala Mayele ambaye alionekana akiumia katika misuli ya paja. Je, maendeleo yake yako vipi? Lakini kikosi kinasafiri lini kuelekea pale Singida kwa ajili ya mchezo kwenda kuwakabili Dodoma Jiji Football Club katika dimba la Liti Stadium. Huyo hapa ni Ali Kamwe, afisa habari wa kikosi cha Young Africans, anatujuza kwa undani zaidi.
Leo timu ilikuwa na session ya recovery ambayo tulifanya kwenye gym pale Gymkhana, na Fiston Kalala Mayele miongoni mwa wachezaji walioshiriki kwenye session hiyo, yuko fit kama chuma na inshallah anajiandaa na safari kuelekea mchezo wa Dodoma Jiji utakaopigwa kule kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida. Baada ya session hii ya leo ya recovery, timu itapumzika na kesho inshallah jioni patakuwa pana mazoezi mengine pale Avic Town. Ripoti ya mwalimu mpaka sasa hivi wanafikiria kuwa na mchezo kidogo wa kirafiki ambao bado hawajajua ni timu gani watakaocheza nao, huenda ikawa ni timu ya nje au ikawa ni timu ya vijana. Ni wanasema ni zile indoor matches, ni mechi ambazo zitapigwa ndani kwa ajili ya kujengeneza zile unit za fitness ya mwili ya mchezaji anapopata mechi. Baada ya hapo, kesho kutwa inshallah saa 11 alfajiri timu itasafiri kuelekea mkoani Dodoma. Dodoma tukifika tutapanda usafiri wa basi kuelekea Singida, na hapo Singida ndiko utakapopigwa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Liti. Kilichofanyika jana, kila mtu amefurahi.
Kila Mtanzania kutoka Tanzania
Kila mtu amefurahi. Kuna waliofurahi hadharani na kuna waliofurahia chooni. Kila mtu kafurahi.
mtu kafanya hivi chooni.
Kuna mtu amejifanya kibanda umiza, labda mkojo umembana, anainuka kumbe anaenda. Unaelewa, natamani mimi timu yangu ingekuwa na Mayele, unajua wapo wale, natamani timu yangu ingekuwa na Nilo Fendo, angekuwa wa kwetu. Unajua Aziz ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji wa viwango vya daraja la juu. Timu kama haina quality kwenye kikosi chake, ukimpoteza mchezaji kama Aziz lazima utaona kuna athari ya kiuchezaji. Lakini Young Africans as long as tuli invest kwenye quality, kama kuna watu wanagombea nafasi, basi hao watu lazima quality zao ziwe sawa. Ndicho nachoona, tunaweza tukamkosa Aziz Ki na mwingine akaja kucheza namba 10 na burudani ikapatikana. Jana mwenyewe uliona baada ya Mayele kutoka aliingia Didier Drogba kijana Clement Mzize.
Clement Mzize.
Shughuli aliyowapatia mabeki wa Singida walitamani Mayele aendelee. Yaani walitamani bwana saba na Mayele wewe ungeendelea tu hivyo na ugonjwa wako ule kutuletea huyu mtu. Ni balaa yule kijana. Uliona mikimbio yake, ndio mshambuliaji pekee nchi hii. Jumlisha wote wanaocheza ligi msimu huu, hakuna mshambuliaji anaweza kufanya dribbling na miguu yote miwili. Hakuna.
Sawa, hivyo ndivyo ilivyo, na hicho ambacho amekizungumza Ali Kamwe ni namna basi ambavyo maendeleo yanaendelea ndani ya kikosi cha wananchi. Maoni ya kwako ni yapi? Tuandikie hapa kupitia channel yetu. Usisahau kuisubscribe channel hii, kuishare kwa wengine ili waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Hii ni JAhctive TV. Sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.